Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Yanga ilikubali kipigo cha pili msimu huu baada ya kupokea kichapo kutoka Azam FC cha bao 2-1, lakini kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi amefichua morali nzuri ya wachezaji wake licha ya kipigo hicho. Yanga imekubali kichapo kama ilichokipata dhidi ya EF katika mzunguko wa kwanza ambapo ilifungwa mabao 2-1 Oktoba 4, na baadaye Azam FC pia wakaifunga goli 2-1 Machi 17 mwaka huu. Akizungumza kocha Gamondi alisema aliamini kuwa na mtihani mgumu kuwajenga kisaikolojia wachezaji wake baada ya kichapo, lakini amekutana na kitu tofauti baada ya kushangazwa na morali nzuri walionayo, huku akisahau matokeo yaliyopita. Alinukuliwa akisema, tumerudi mazoezini na wachezaji wamekuja na morali nzuri. Hii imenipa moyo wa kuongeza mbinu zaidi kabla ya kumvaa Mamelodi Sundowns Machi 30 tukianzia nyumbani, alisema Gamondi, na kuongeza, wachezaji wamekiri kufanya makosa na kuahidi kupambana kwa kurudisha furaha ya mashabiki wao, kitu ambacho nimekifurahia na naamini kitaongeza chachu ya ushindani kwenye mechi yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Gamondi alisema baada ya kuona wachezaji wake wamekubali kupoteza na kukubali kuendeleza mapambano tayari kwa mchezo unaofuata, amekaa nao na kuwapa namna ambavyo wanatakiwa kufanya ili kuweza kuanza vizuri mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Huwa napenda kila mchezaji kwenye kikosi changu kuwa tayari muda wowote anaweza kutumika kulingana na mahitaji ya mchezo. Kila mchezaji kwangu ana nafasi na ndiyo maana huwa tunawaandaa mazoezini. Anayeonekana kufanya vizuri kwenye mpango hupewa nafasi kwa ajili ya timu, alisema Gamondi na kuongeza, sasa inapotokea mpango wa kwanza umeshindikana, ndipo tunaangalia nini kinapaswa kufanyika. Je, waliopo wanatosha au tuongeze nguvu kwa wachezaji kwa mchezaji aliyepo benchi? Vyote hivyo ni vitu vinavyofanyika, alisema Gamondi. Gamondi ametumia nafasi hiyo pia kuwataka wachezaji wao kuongeza uwajibikaji uwanjani na kujiongezea kimbinu kulingana na mpinzani anapobadili mbinu zake ili kukwepa mitego. Hatupaswi kubweteka na kiwango hiki ambacho tumeonyesha. Tunatakiwa kufanya zaidi kutokana na uwepo wetu kwenye mashindano ya kimataifa na tuna mchezo mgumu na wa ushindani, alisema. Wakati Yanga ikirudi kwa kuandaa mbinu bora za kuikabili Mamelodi Sundowns, kiungo mkabaji wa timu hiyo Khalid Aucho ameanza mazoezi mepesi chini ya kocha wa viungo ili kumrudisha kwenye ushindani taratibu. Daktari wa Yanga Moses Etutu amethibitisha maendeleo ya mchezaji huyo huku kuwa ni mazuri tofauti na matarajio yao, huku akiweka wazi kuwa ni kutokana na namna ya mchezaji huyo alivyo na fikra chanya kwenye mapokeo ya ugonjwa. Etutu alisema ili kuwaweka wachezaji hao katika hali nzuri na kutokurudi kwenye shida ya kupata majeraha kwa haraka, watalazimika kuwapeleka kwa kocha wa utimamu wa mwili, fitness coach, ili kuwarudisha taratibu kabla hawajacheza mechi za mashindano. Aucho alifanyiwa upasuaji wa goti hivi karibuni na madaktari wakimkadiria kukaa nje ya uwanja kwa wiki 3, lakini Jumatatu alianza kufanya mazoezi mepesi, hivyo kocha na mashabiki wa Yanga watarajie kumuona uwanjani kiungo huyo hivi karibuni. Hayo ni maneno ya Daktari Moses Etutu, lakini pia na maneno ya kocha Gamondi kwamba wachezaji wana morali licha ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam kwa bao 2-1. Tuandike kwenye upande wa comment nini hasa ungetamani kocha Gamondi akifanya ili kuweza kuipeleka Yanga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuandike kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.